Kwa Bwana. Mambo yote ya dunia na fahari yake yanapita.
Hebu mpungie Bwana wa mabwana mikono ya shangwe. Mwambie nakupenda Bwana. Hebu sema, Bwana Yesu, nimeelewa ya kuwa wewe ni Mungu pekee. Nakupenda. Amen. Naomba tukae. Anaposema na vipofu wapate kuona tena, inamaanisha nini? Akasema inamaanisha hawa watu walikuwa wanaona na sasa hawaoni. Kwa nini? Kwani walikuwa wanaona nini? Lakini Yesu akasema kwa sababu yeye sasa kupitia Roho Mtakatifu atasababisha wale waliokuwa hawaoni wapate kuona tena. Kwani walikuwa wanaona nini? Neno lile anasema apate kuona tena ni muhimu katika utaratibu mzima wa Injili ya Yesu Kristo. Yaani ni muhimu kuliko chochote. Ndio utaratibu aliouweka. Anawaokoa, anawafungua vifungo vyao. Hatua ya tatu anataka waone kile ambacho walikuwa wanaona hapo mwanzo. Sasa tutaangalia walikuwa wanaona nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni nini kimewapofusha mpaka wakashindwa kuona? Sehemu ya kwanza, walikuwa wanaona nini? Mwanzo 1:26-27. Mwanzo 1:26-27 inafunua siri. Anasema walikuwa wanaona kusudi la Mungu katika kuumba kwake. Kusudi la kuumbwa kwao walikuwa wanaliona. Kwa nini? Kwa sababu amesema waziwazi, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo wanaona, walikuwa wanaona wao ni mfano wa Mungu na ni sura ya Mungu. Kwa lugha nyingine walikuwa wanamuona. Walikuwa wanamuona. Ni kama vile mtu alikuwa na baba yake, sasa babake wakaachana na mama. Kwa hiyo mama ameachwa Mwanza, baba yuko Dar es Salaam. Au baba ameachwa Mwanza, mama yuko Dar es Salaam. Watoto waliwahi kumuona baba yao, lakini sasa amewapotea. Au walikuwa wanamuona mama yao, sasa hawamuoni tena. Hajafa, yuko hai. Lakini kwa sababu ya mtengano kati ya baba na mama, watoto hawamuoni tena mzazi wao. Wengine wanapelekwa kwa bibi, wengine kwa shangazi, wengine kwa nani. Pametokea kitu fulani kimetokea. Nini kilitokea? Walikuwa wameona kusudi la uumbaji. Kwa nini Mungu aliwaumba? Kwanza anasema aliwaumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Walijuaje kwamba wao ni mfano wa Mungu? Walikuwa naona. Haleluya. Walikuwa naona. Ukiwachukua wanangu ukiweka hapa, wanafanana na mimi, hawafanani na mama yao. Ni wa kwangu. Kwa hiyo wanaona. Hata wenyewe ukimuuliza unafanana nani, atakwambia mimi nafanana na baba. Na mimi nina maswali mengine nawauliza, wewe mbona masikio anze si hai ya kwako? Kwani si wanayaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa naona kwamba waliumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake. Sio kwamba Roho Mtakatifu aliwaeleza, wenyewe walikuwa naona, wanaona kabisa. Anamwangalia Hawa, anasema we Hawa. Akimwangalia anasema wakiangalia wanasema wanafanana na baba yao aliyewaumba. Haleluya. Yesu huyu. Wanaona kabisa haya macho haya ni ya babangu haya.
Maana wewe mwenyewe unachukua kioo unaangalia. Hata nyinyi hapa wale waliofanana na mama yao au baba yao wanachukua kioo wanaangalia, wanasema hapa baba ameacha kopi kabisa hapa. Hapa mama, hapa baba alifeli hapa. Hapa ni mama tupo hapa. Wanajua. Kwa hiyo na wao pia walikuwa wanaona wanafanana na nani? Na Mungu. Gonga na jirani yako. Walikuwa wanaona. Sasa leo wamefika mahali wanaambiwa wao wanafanana na nyani. Unakubali kwamba sokwe mtu ni babu yako? Chimpanzee ni nani? Shangazi au binamu? Ni mjomba. Ngedere ni mdogo wako. Wamefika mahali sasa wanajifananisha na nyani, wanajifananisha na ngedere, wanajifananisha na sokwe mtu. Lakini wale wa mwanzo, hebu sema wale wa mwanzo walijua wao wanafanana na nani, na walikuwa wanaona. Haleluya! Kwa nini? Walikuwa wanamuona, wanamuona huyu hapa, huyu ndio Mungu. Inapendeza hata ninyi sasa hivi mkipita huko mtaani watu wanasema wewe ukianza maombi tu mkiwa kikundi cha walokole 6 7, mkianza tu kuomba, nasema wewe unasali wapi? Yaani wanakushangaa kwa namna unavyoomba. Wewe maana wao wanapiga kelele, wewe unaomba kwa namna ya kuelewa kwa nini unaomba, si ndio? Ni tofauti. Maana wewe unaweza ukashangaa, Baba wa mbinguni, utusikie maombi yetu. Kelele hizo. Anasema, Bwana Yesu, mwanao niko hapa, naomba leo unisikie. Baba, naomba unisikie. Anasema, huyu anaomba akielewa anachoomba. Useme Baba, sawa wewe unajua, sawa Mungu wewe unajua wewe mapenzi yako yatimizwe. Usemi hivyo mapenzi yako, unasema Baba, mwanao niko hapa, nina kazi. Kuna mgonjwa hapa, leo nataka atembee, leo nataka apone. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ibilisi achie huyu mama na utembee, na kesho lazima awe salama. Katika jina la Yesu nimeomba. Bwana nashukuru. Baba, sawa na mapenzi yako. Anasema sio mimi ninayeomba, wewe ndio unayeomba, si ndio? Sasa mapenzi ya Mungu yanatakiwa vipi? Wewe ndio unatakiwa uwe nayo pale mapenzi yenyewe. Kwa hiyo wanakusikiliza sasa, wanakuuliza hivi wewe, tumezisikia sala nyingi, tumezisikia za sakramenti za nini, zote wamezisikia. Wengine wamekuja hapa wamepewa na mpako, wengine wamewaletea sakramenti wamesha kula. Lakini haya maombi uliyofanya leo haya ni ya tofauti. Wewe unasali wapi? Utasema mimi nasali Efatha. Ile ya Mwenge. Alivyo baba. Lazima ufanane. Kwa hiyo wakawaambia hawa wanafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini? Walikuwa wanaona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanaona wanafanana na baba yao, wanafanana na muumba wao. Walikuwa wanaona. Mbili, waliona mahusiano yao na muumbaji wao aliyewaumba, yaani Mungu. Wanajuaje? Mwanzo 3 mstari wa 8 mpaka wa 9 anafunua hiyo siri. Anasema siku ile walipokosea wakashangaa, Mungu akawa anatembea bustanini. Kwa hiyo alikuwa akiwatembelea na kuzungumza nao kila jioni. Sema amen. Kumbe kila siku alikuwa anafanya mahusiano na wao, anawatembelea. Oh, haleluya. Ni kama vile wewe una shamba lako, umeweka wafanyakazi shambani, unawaachia moja kwa moja, si unaenda kuangalia kazi yako, si ndio jamani? Hata kwenye lile banda lako la kuku unapita pale, unaenda kuangalia kama ameshawalisha chakula, vitu vya namna hiyo.
Haleluya. Labda una kazi nyingi, sasa una duka umeweka mahali fulani, ukitoka kazini si unapitia kuliangalia. Unafunga na mahesabu unaenda. Kwa hiyo na yeye Baba wa mbinguni alikuwa akiwatembelea. Walikuwa wanaona Mungu akiwatembelea, Mungu akiwashauri katika kazi ile wanayofanya, anapita na waangalia, anaongea nao, anamuuliza Adamu, ehe, habari za jioni nzuri, vipi mbuzi? Wajambo, kuku, wameamka salama. Okay, nyani leo vipi? Nyani leo wamekula matunda mengi kweli. Ehe, sijui walikuwa na shida gani leo. Ehe, tembo ameangusha miti mitatu hapa ale majani. Okay. Simba je, simba amekula majani mengi sana na matunda leo. Anapita anaongea na Adamu kila iitwapo leo. Tunasoma wapi? Tunaona kwenye Biblia. Walikuwa wanaona. Haleluya. Yesu huyu. Walikuwa wanaona nini? Kupitia mstari huu tunapata kuona mwanadamu alikuwa anamuona Mungu. Walikuwa wanaona nini? Walikuwa wanaona ustawi. Waliweza kuona ustawi katika bustani ya Mungu. Mwanzo 2:7 mpaka 17. Unaona kabisa ustawi wa Mungu. Walikuwa wanapita kule, Mungu amelima bustani yake, ameipanda hapo, halafu akachukua wao akawaweka huko. Kwa hiyo wanaona, wanakula kwa ubwete ubwete. Sasa hivi ni ukata. Walikuwa wanaona nini? Ustawi wa Mungu. Walikuwa wanaona ustawi katika maisha yao. Walikuwa wanaona jambo fulani. Ndio maana nimewaambia nyinyi wanangu nyinyi, hebu weka mkakati. Nakwambia hivi, niseme kitu. Niseme kama Mungu akuingilia kati maisha yako, hata ungefanya kazi tangu asubuhi mpaka jioni utachoka sana, lakini hamna matunda. Ndio maana unakuta Tanzania na Afrika ni maskini. Kwa nini? Kwa sababu akili zao haziwazi Mungu. Wanaweza wakauza uchumi wao wenyewe wanakabidhi kwa mtu mwingine ili yeye apate tu hela za kula kwa muda huo au wa kununua gari. Hajui watu wengine. Kama vile leo ukienda kule Mwadui utakuta mashimo wameachiwa pale, alafu watu wanaozunguka pale ni maskini kweli. Kwa nini? Kwa sababu watu wachache tu serikalini wamesaini, wamekula na hiyo hela. Lakini wale watu kule wanapigwa mavumbi, wanaishi kwa shida, lakini ni ile mali ambayo Mungu aliwapa ilikuwa pale pale. Lakini kwa sababu hawamjui Mungu amewapa nini, Mungu amewajalia nini, wanatembea juu ya madini ambayo wenzao wanakuja kuyachukua na kuondoka nayo. Ni hatari sana kutokumjua Mungu. Mwambie jirani yako, ni hatari sana kutokumjua Mungu. Kwa sababu usipomjua Mungu hata haki yako huwezi kupewa. Na nchi yoyote ya kidikteta hakuna haki. Kwa mfano sisi hapa tuliuziwa na serikali yenyewe, lakini hao hao wa serikali ndio walikuwa wanatutesa hapa. Tukasema wacha kama kufa watatufe, basi ieleweke, tulikufa mara moja na Yesu. Sasa hivi hakuna mtu atatuonea. Ukweli tulikufa mara moja. Haki yetu tunaijua. Hatujadhulumu cha mtu na hatutaiba cha mtu na hatutachukua cha mtu, lakini cha kwetu mtu hatachukua. Mungu anajua na shetani anajua. Bila Mungu hamwezi. Na ugomvi wetu sisi Na watu ambao wamezoea uovu ni kwa sababu tunasema kweli na tunakuwa wa kweli na hatuko tayari kuhonga wala kula rushwa wala kutoa rushwa, kwa sababu rushwa ni dhambi na pepo la buluu. Hatuko tayari. Tutasimama katika kweli, tutasema kweli, tutafanya kweli na tutaishi katika kweli na tutakuwa wa kweli, na mwisho tunaenda kukaa na bose wa ukweli. Oh, haleluya! Walikuwa wanaona nini hawa? Walikuwa wanaona ustawi. Siku moja nilikuwa na makamu wa rais wa World Bank. Aliniacha hoi sana. Akasema Tanzania ni tajiri kuliko nchi za Ulaya. Nikamuuliza, mbona sisi tunaomba kila wakati? Akasema ni ujinga. Nikamwambia ina maana sisi ni wajinga? Nikasema sasa ni kweli. Kwa sababu hakuna sababu. Hakuna sababu. Yaani hata ukiwauliza ni sababu gani, hata sisi wenyewe tukiulizwa ni sababu gani nyinyi ni maskini, unaweza kujibu? Muulize jirani yako, unaweza kujibu wewe kwa nini ni maskini? Huwezi kujibu. Kwa sababu yale madini tu yaliyoko kule ya Tanzanite yangetengeneza barabara mpaka za vijijini, Moshi, Arusha, mpaka Babati kule, mpaka za vijijini zote lami. Yale tu ya Tanzanite. Mpaka Tanga yote, kanda yote, mpaka ile barabara ya kwenda nyumbani kwako kijijini, zote zingekuwa lami. Ndio maana Kenya walipouza madini ya Tanzanite wakapewa zawadi ya ndege ya kubwa, zawadi. Sio kuuziwa, walipewa zawadi, asante kwa kuuza Tanzanite. Lakini hawana shimo hata moja. Mashimo yako Tanzania. Utaelewa ni kwa kiasi gani shetani anamiliki wa Tanzania. Yanawaingia. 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 Wenzenu wanapewa zawadi ya ndege kwa mali yako wewe. Hawatuelewi. Hawatuelewi. Nini nataka kusema hapo? Bila Mungu kuingilia maisha ya Watanzania, tutaburuzwa na hao wachache walioko Ikulu, walioko bungeni, walioko wizarani. Ni wachache kweli, hawafiki hata asilimia 0.5. Ni wachache wanaokula, Ni wachache, wengine wote wanapumulia kwa pani tu, pamoja na shangazi yako na baba yako na binamu yako na nani. Unajua, kama Mungu hatafungua macho yako kuona nini kipo Tanzania, huwezi kujua kilichoko, sawa? Huwezi kujua. Na ndio maana kuna siri moja katika nchi ya Tanzania, kuficha siri. Hawataki habari zienee, watu wajue Tanzania ni tajiri, Tanzania iko hivi, Tanzania iko hivi. Wanafunga huo mlango. Lakini siku Mungu akifungua macho anasema, hapo unatudanganya. Na ndicho kinachoenda kutokea. Watanzania hawataendelea kudanganywa. Watanzania hawataendelea kudanganywa. Hata wakifunga vyombo vyote vya habari, wafunge vyombo vyote vya habari, Mungu mwenyewe atawafunulia siri. Mungu mwenyewe atawaonyesha njia. Mungu mwenyewe atawapa njia. Mungu mwenyewe atawasaidia kwa msaada wake mwenyewe. Oh, shout hallelujah! Na nawaambia wafunge vitu vyote, wafunge TV, wafunge redio, wafunge kichochote, ili habari zisienee. Na kuambia habari njema itaenda nyumba kwa nyumba. Shout hallelujah! Hatuogopi.
Hatutishwi, hatutikisiki, tunalo jina lipitalo majina yote. Shauti mwanangu kwa ushindi, haleluya! Kaa chini mwanangu. Walikuwa wanaona nini? Wanamuona Mungu wao, wanaona ustawi. Mungu kuniweka Tanzania hakukosea. Hakukosea, alijua siku itakuja macho yangu yatafunguka, nitaona Tanzanite, nitaona dhahabu, nitaona due, nitaona green garnet, nitaona samaki, nitaona mashamba. Oh, haleluya! Wamedanganya sana wakisema Tanzania ni maskini, washindwe kwa jina la Yesu. Tangu babu yangu anazaliwa Tanzania haijawa maskini. Haijawahi na haitakuwa. Wao waendelee kupiga kelele tu. Lakini mwaka 2015 wakati wa uchaguzi tunakamata mtu, peleka kwanza Muhimbili kupima akili yake kama, oh haleluya. Ili siku akisaini mkataba wa kishetani, akifanya mkataba wa kijambazi jambazi, tunakamata. Tuanze, siku ile tulikupima ulikuwa na akili timamu. Kwa hiki umefanya ukijua, njoo. Wewe sio mgonjwa, tumeelewa wewe sio mgonjwa. We ni mwizi, we ni jambazi. Na wezi na majambazi mlango wao ni huu, lock up. Oh, shout hallelujah! Kipindi tunachokiendea hatutajali kwamba ni rais, ni waziri, ni nani, lazima tukamate twende. Tutaelimisha elimu ya kupiga kura nyumba kwa nyumba. Hainunuliwi kura ya mtu, tunampigia kura tunayemuona, hatupigii chama, tutapigia mtu tunayeona anaweza akafanya yale tunayotaka. Kwamba ni wa CCM au ni wa CUF, si haitusumbui. Kwamba ni wa Chadema au wa CCR sijui na nini sijui manini, wanajua wenyewe huko majina yao. Hatutafika mahali tena pakutokuwa na macho. Tuna macho. Mwambie jirani yako kipindi cha upofu kimekwisha. Wanafikiri ni rahisi kudanganya Watanzania sasa hivi. Wafunge kila kitu. Hata wakizima na simu tusiwasiliane, wataenda nyumba kwa nyumba. Sikiliza, kipindi tunachokiendea usikubali mtu achukue haki yako. Kwa sababu after all Mungu hatafurahi kukuona wewe unalialia wakati wewe mwenyewe ndio umeruhusu. Watanzania mmekuwa wajinga kwa muda mrefu sana. Mkisema unajua, labda niwape tu kidokezo. Kuna kipindi miaka kama 5 iliyopita nilisema demokrasia sio ya Mungu, sawa eh? Na theokrasia ndio ya Mungu. Nilifundisha vizuri kabisa. Nikasema hivi, sisi wahubiri Tunatumia theokrasia. Siasa wanatumia demokrasia. Theocracy ni Mungu kuteremsha ujumbe wake mpaka chini. Sawa jamani? Ukikosea anakudiscipline mwenyewe. Demokrasia ni utawala toka chini kwenda juu. Wananchi ndo wanachagua kiongozi na wametengeneza namna ya kumdhibiti kiongozi muhuni. Na anadhibiti wananchi wenyewe. Lakini si ndivyo tulivyo leo. Wananchi tena hawana nguvu ya kumdhibiti kiongozi waliyemweka. Una haki ya kumdhibiti, hata ukifika njiani una haki ya kumsimamisha gari yake. Nasema simama we mbunge, simama we waziri, simama we rais hapa. Tulipokupigia kura tulikuwa tunategemea 1 2 3 kama ulivyosema, ndio maana tulikupa. Sasa hatuyaoni, inakuwaje? Ni haki yako. Tunarudi pale, waliona nini wakati ule? Waliona ustawi. Amen. Waliona ustawi. Nchi imezungukwa na maji kila kona, imezungukwa na milima na mabonde ya kilimo na samaki kila kona na madini kila mahali na wanyama kila mahali. Halafu unaniambia sisi ni maskini? Hivi inawezekana? Muulize jirani yako, hivi wewe kweli akili yako ni nzuri kusema wewe ni maskini? Na wale wako kule jangwani eti ndio tunaenda kuwaomba chakula, tunaenda kuwaomba msaada. Hivi ni sawa sawa? Wazungu wanatuita sisi ni sleeping giant, lakini mimi nasema mimi I'm not sleeping. Waliona nini? Waliona kitu hiki kikitokea, kwamba walikuwa wanatawala maisha, katika maisha yao waliweza kuona wakimiliki na kutawala kile Mungu amewaumbia. Waliweza kumiliki na kutawala. Waliona kabisa katika kile ambacho Mungu amewaumbia. Walitawala. Walitawala wenyewe mazingira yao. Leo hii tunaona tunatawaliwa tu na wageni, wala hatujitawali sisi. Mimi wakiniambia Watanzania mnajitawala, waongo. Kama huwezi kuamua maamuzi yako ya kitaifa, mataifa mengine yanakuja kukuamulia, unajitawala? Kuna tatizo. Unaishi kwa kuombaomba wengine, unajitawala sasa? Hamna. Mwanzo 1 mstari wa 28. Unaona walikuwa wanaona nini? Waliona shetani akidanganya ili kuwakosesha wamkosee Mungu. Waliona kabisa kwa macho yao shetani akiwadanganya. Waliona. Halo. Kwa hiyo walijua kabisa huyu anasema uongo. Aliwadanganya huku wanaona. Ni tofauti na sasa, kwa sababu alishadanganya unaburuzwa tu. Lakini nyakati zile waliona shetani akiwadanganya. Waliona nini? Waliona shetani akiwaongoza katika kuharibu utaratibu ambao Mungu ameuweka. Utaratibu ambao Mungu ameuweka. Waliona shetani akiwadanganya ili wauharibu. Tunasoma mlango Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tunaanza kuona waliona nini? Waliona viumbe vikitiishwa chini ya mamlaka yao. Vikitiishwa chini ya mamlaka yao. Mwanzo 2:19-20. Biblia inasema Mungu akachukua katika udongo akaumba wanyama wa kila namna, ndege wa angani na wanyama na wadudu na nini.
Akamwaleta kwa Adamu ili awamiliki. Haleluya. Akamletea Adamu. Hakumletea nyani, alimletea Adamu. Vyote vilivyoumbwa na yeye akavileta kwake. Mwambie jirani yako, unajua kwamba Mungu alivyoviumba vyote amevikabidhi mikononi mwako. Hakumkabidhi shetani. Lakini tukisoma mbele Injili tunaona shetani akimwambia Yesu, ukinisujudu ulimwengu wote nakupa. Aliupataje? Alipoviandaa akavipeleka kwa Adam, nini kilitokea? Adamu alifanya vitu vya ajabu sana. Mwambie jirani yako, Adamu alifanya vitu vya ajabu sana. Mungu anaumba viumbe halafu anamkabidhi Adamu. Halafu Adamu anaanza kuvitaja majina. Huyu nyani, huyu ng'ombe, huyu mbuzi. Kile Adamu alisema ndicho kilikuwa. Sema amen. Sema kile Adamu alisema ndicho kilikuwa. Jaribu leo kusema. Muulize jirani yako, kajaribu wewe kusema leo kama kitakuwa. Ila ukishafika na mahali fulani, unachosema ndicho kinacho. Siku macho yako yanaporudi tena mahali pa kuona tena, ukisema kinakuwa. Ukiona unachosema hakiwi, ni kwa sababu bado hujafika mahali pa kuona tena. Ukishaona tena, sema, itakuwa vile ulivyosema. Aliona nini? Aliona Mungu akiwa makini sana juu ya maisha ya mwanadamu. Alijali sana maisha yake, alijali sana uhai wake. Aliona Mungu akijali maisha ya binadamu. Mungu alijali sana. Hakutaka kabisa huyu mtu akutane na huzuni yoyote wala mahangaiko yoyote. Tunaona Mwanzo 1:18. Mwanzo 1:18. Mungu anakuwa so concerned with your life. Akashangaa. Ha! Adamu ndo mwenye huzuni, lakini Mungu ndo ana pay attention. Hallelujah. Ni kama vile mzazi mwenye watoto. Unakuta saa zingine mtoto ukimpa chakula anakataa. Unaanza kujiuliza, sijui huyu mtoto ana nini leo, si ndio? Yeye hasemi, ila we mama ndo unafanya nini? Unahangaika. Mara na joto. Wewe ndo unamhangaikia mtoto. Saa zingine umkague, sijui kajisaidia. Sio kazi yake, ni kazi ya nani? Ya mzazi. Kwa hiyo waliona Mungu akiwa makini sana juu ya mwanadamu. Makini sana. Nafurahi sana hiyo. Mungu akishughulika na maisha ya mtu binafsi. Mpaka akafika mahali akasema hakuona vema huyu mtu awe peke yake. Hebu tusome mstari huo wa 18. Korubu shantarabakota. Tuna maneno mengi kuliko uhalisia. Mmepata? Mmepata? Haya, soma. Ehe. Kwa hiyo akatenga nuru ili akiwa so concerned na nani? Na mwanadamu. Sasa twende tupate sasa yenyewe 2:18. Alikuwa makini sana juu ya huyo nani? Mwanadamu. Akavibaini vipi vizuri, vipi vibaya, akavitenganisha kwa ajili ya mwanadamu. Haya yote anafanya kwa maandalizi ya nani? Ya mwanadamu, kwa jinsi alivyokuwa makini. Haya, twende. Sema tena. Kwa hiyo Mungu anakuwa makini sana na mahangaiko yako. Wakati wote Mungu alikuwa analeta usaidizi. Kwa hiyo waliona usaidizi wa kiungu. Haleluya. Kila itwapo leo walitembea na usaidizi wa kiungu. Mungu yuko pale. Chochote anachopitia, mazingira yoyote, yuko pale kutoa msaada. Na ndicho kitakachoenda kutokea mwaka huu wa mashangilio. Mungu wetu sio dhalimu. Siku moja nikiwa shambani kule, Mungu wa ajabu, natamani kulima. Sasa niko sina trekta, sina nini. Akaniona niko na huzuni sana. Akatokea akaniuliza, kwa nini una huzuni? Nikamwambia, wajua bwana, ase nimeshaelewa. Fanya hivi na hivi na hivi. Nikafanya na ikawa. Mwambie jirani yako, ukifika mahali pa kuona kile Mungu alifanya, ndipo unapoanza kupata usaidizi. Tunaenda kipengele cha pili. Mungu anampa Adamu wa kusaidiana naye katika maisha yake ya utumishi wake kwa Mungu wake, ili kuitawala na kuimiliki dunia na viumbe vyake. Kwa hiyo aliona Mungu akimpa wa kusaidiana naye, anayefanana naye. Kwa hiyo pale tunapata picha gani? Tunapata hata wanyama wamewekwa ili wakusaidie. Haleluya! Gonga na jirani yako, mwambie hata wanyama na ndege na samaki wamewekwa ili wakusaidie. Kwa hiyo tunaanza kumuona Elia akiwa jangwani kule, sasa amewaambia hakuna mvua. Mungu akamwambia nenda kakae kwenye kijito. Akaenda akakaa kwenye kile kijito. Ndege wanabeba chakula, wanamletea, haya kula nyama na nini. Ni watu walileta nani? Ndege. Hata wanyama, mwambie jirani yako, hata wanyama wamewekwa ili wakusaidie kazi. Hebu weka kwenye akili yako, weka kwenye akili yako, weka kwenye akili. Wanyama hawako pale ili kukuangamiza. Wako pale ili wakusaidie. Yesu oye. Yesu oye. Yesu oye. Ndio maana unakuta siku ile Daniel ametupwa kwenye shimo la simba. Simba wakawa wanamzunguka, wanaongea na yeye, wanamsaidia machungu yake siku ile. Kwenye shimo kule wanaongea naye. Vipi? Huyu jamaa bwana akili zake sio nzuri, mfalme amenitupa huko. Akasema okay, tuko na wewe. Simba wanaongea naye. Hata samaki wamewekwa ili wakutumikie, wakusaidie katika utumishi. Amen. Tunamuona Yona Akitupwa baharini, samaki wakaja, wanajua huyu jamaa juu kuogelea huyu, wacha tumsaidie. Wakaja, akammeza, akambeba, akampeleka mpaka nchi kavu. Anasema huyu nikimtupa hapa hawezi kuogelea, twende nikusindikize. Mpaka katika nchi kavu akamwambia haya, umeshafika, haya. Haya. Ameshafika. Mwambie mwaka huu utaona usaidizi wa Bwana, utaona usaidizi, utaona usaidizi.